Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club. Karibu katika riwaya yetu inayoitwa Mimi Naitwa Gama, iliyoandikwa na mwandishi Fabian Bebuya anayepatikana kwa namba 0621 567672 na inasimuliwa nami Richard Mwambe. Simulizi Club inapatikana kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo Simulizi Club. Lakini pia waweza kuwasiliana nasi kupitia barua pepe simuliziclub@gmail.com au kwa namba ya simu 0743217523. Karibu. Mimi naitwa Gama, sehemu ya 10. Alikuwa anatabasamu na kuniangalia. Hakuwa mzito. Aliamua kuufungua mdomo wake ili apate kunisalimu vizuri. Kunisalimu vizuri bwana wa shoga yake? Nilishangaa sana. Dada yule alinishtua mno baada ya kuniambia kwamba amekuwa akizisikia sifa zangu nyingi nilivyo mwanaume shababi sana na angependa kukutana na mwanaume wa aina yangu. Ila alisema kwamba alikuwa na mazungumzo ya muhimu sana na mimi, tena mazungumzo ambayo yangenifungulia ukurasa mpya kabisa wa maisha yangu. Huenda ni yale mambo magumu ambayo nilikuwa nayapitia ndio yalinifanya nishindwe kuumiza ubongo wangu vyema ukafanya kazi stahiki juu ya mtego wa dada yule. Aliniambia kwamba yale hayakuwa mazingira rafiki sana na hata shoga yake hakutakiwa kuyasikia, kwani tulipaswa kuwa wawili, huku kazi yangu ikiwa ni kumtegea sikio kwa utulivu tu anipe yale nipaswayo kuyasikia kutoka kwake. Aliniomba nimtajie namba yangu na muda mchache ujao basi angenitafuta ili tukutane, huku akisisitiza kwamba ni jambo la muhimu mno. Baada ya kumpa namba yangu, nami niliona ujumbe wake kwenye simu yangu, nikatabasamu na kuingia chumbani baada ya kusikia hatua za shoga yake zikiwa zinasogea pale sebuleni. Shoga yake alimuomba ampe kinaga ubaga ni kipi kilifanya uledi ukaletewa zile stori zake za uongo miaka hiyo. Basi alimpa zile simulizi ambazo nilitegemea kuzisikia mtaani, huku akilaani na kusema kwamba kuna watu ni makatili hata kuliko shetani hapa duniani. Nilikuwa makini sana kutaka kusikia ni akina nani hao ambao walikuwa wanamzidi shetani aliyemuovu zaidi ya wote. Moyo wangu ulipata ubaridi kwa kuhisi kwamba nimepatikana. Nimepatikana, sina pa kutokea kabisa. Ni baada ya kumwambia yule shangingi kwamba yule mama Mwantumu mwenye danguro lake mitaa ya kati alikuwa ameuawa kikatili sana kwa kuchomwa chomwa na visu, huku hata mwanae amekutwa akiwa kapewa sumu ndani ya hoteli. Yaani mama na mtoto waliuawa siku moja na mwanaume ambaye anadaiwa kuwa ni mmoja, kwa taarifa ambazo baadhi ya watu walidai kwamba walimuona mwanaume mmoja akiondoka na Mwantumu majira ya mchana wa jana yake kuelekea jioni. Moyo wangu ulipiga paa kwa hofu kubwa, hofu iliyochanganyikana na jasho lililoanza kunitoka kwa wingi licha ya feni ambayo ilikuwa inapuliza kwenye hicho chumba na kuifanya hewa kuwa nyepesi kabisa. Kilichonipa furaha ni kwamba alidai muuaji hakuonekana sura yake, hivyo hakuna mwenye uhakika kwamba atakuwa nani, ila polisi wapo kwenye uchunguzi mkali, maana mpaka madanguro yote yamefungwa. Kidogo nilipata ahueni kubwa baada ya kusikia kwamba muuaji hajajulikana ni nani, ila bado nilipatwa na hofu. Kama alichukua namba yangu na kusema ana jambo la muhimu sana la kuniambia, ina maana atakuwa anajua jambo huyu mwanamke. Inatakiwa niongee naye haraka sana kabla sijaweza kurudishwa Segerea, maana nisingetoka tena. Hivyo nikajikuta mimi ndiye nilitaka kukutana naye kwa haraka zaidi ili nijue ni nini hatima yangu. Nilimsikia yule shangingi akimtukana muuaji kwamba ni mjaalana, mbona anakuwa mkatili sana. Sasa kama yule mama alikuwa anafanya ile biashara, si angemwacha tu na maisha yake na mwanae? Yaani anamuonea wivu mpaka mtu ambaye anauza mwili wake. Nilitakiwa kulaaniwa huko niliko. Hizo kauli alizitamka kwa mdomo wake yeye, asijue ya kwamba muuaji ni mimi ambaye kila siku nalala naye kitanda kimoja. Mwenzake aliaga na kusisitiza ya kwamba ni habari hizo tu alizokuja kumpasha. Hivyo hata yeye alitakiwa kuwa makini sana. Nilijiuliza sana alitakiwa kuwa makini kwa lipi hasa. Baadaye nilivyokutana na yule shoga yake, nilikuja kugundua kwamba kumbe hata yule shangingi alikuwa anajiuza. Yaani mimi nilikuwa nakula pesa za wanaume wenzangu, huku kutumika kwa mwili wake kikiwa ndicho chanzo cha kipato cha sisi kutufanya tuishi vizuri. Nahisi nilikuwa kweli nimelaanika kwa yale mambo ambayo nilikuwa nayapitia. Hakuacha kumsifia kwamba alikuwa na mwanaume wa shoka kweli kweli ambaye hakutakiwa kumpoteza kwa gharama yoyote ile. Shangingi akichekelea na kumsisitiza rafiki yake huyo kwamba asije akajiroga kumwaza huyo bwana wake ambaye nilikuwa ni mimi, kwa maana angemuua. Mwenzake alimkubalia, nisijue mwanamke yule alikuwa na mpango upi. Nilimtumia ujumbe muda ule ule kwamba kulikuwa na nini ambacho angeongea na mimi, lakini alinijibu kwa wepesi kwamba hilo jimama lako likiondoka tu hakikisha unanitafuta nikuelekeze sehemu ya kunikuta, tena usikose, maana nitajilaumu sana kwa baadaye kama nikidharau wito huo. Niliomba na kusali sana yule shangingi aweze kuondoka ili nikafanye huo uchunguzi, nijue kama nipo salama au nimeshalipuka, nitafute pa kukimbilia haraka. Maombi yangu yalisikika vyema, maana muda mchache ujao shangingi huyo alikuwa anatoka humu ndani na kwenda kwenye mizunguko yake ambayo sikuwahi kuijua, na hata kama ningeuliza nisingejibiwa. Zaidi ningeambiwa nitulie tu. Kuondoka kwake kuliniingiza kwenye mtego mpya ambao nilikurupuka kuuruka bila kujua mahali ulipo, kumbe unapokanyaga ndipo penyewe. Nilikuwa na haraka sana ya kutoka huku nikiwa nimesahau hata kuchukua pesa zangu zote kwenye nguo zangu, maana nilijua ningerudi haraka haraka. Wahenga walisema usiende bila silaha vitani, ila hata ningeenda nazo sidhani kama ningefanikiwa kuondoka nazo, kwa maana nakumbuka mara ya mwisho nilibakiwa na nguo ya ndani tu. Mwanamke yule alikuwa amechukua chumba kwenye nyumba ya wageni ambako alinielekeza ndipo palikuwa sahihi kufanyia mazungumzo bila kushtakiwa na mtu yeyote yule. Kutokana na hisia zangu za kuhisi kwamba huenda anajua nilichokifanya jana yake, nilijikuta sina hata uwezo wa kulipinga hilo. Sikuamini, kwa maana nilimkuta kwenye hiyo nyumba ya wageni ya uchochoroni akiwa uchi kabisa. Alidai kwamba kabla ya kuongea na kuniambia jambo kubwa sana ambalo litayasaidia maisha yangu, basi nilipaswa kwanza kumgusa kila sehemu ya mwili wake. Yaani nilitakiwa nimfikishe mahali ambapo hajawahi kufikishwa na nisimbanie, bali apewe kila kitu. Hofu ya kuwa muuaji ilinijaa, nikajikuta nakubali kila kitu, huku nisijue kwamba nafuatiliwa na yule alikuwa ni mke wa mtu. Kwa aina ya kesi ambayo ingekuwa mbele yangu, ilitakiwa huyu awe kwenye mkono wangu. Hivyo nilijikuta napania sana kumridhisha ili penzi langu liwe kama mdhamana wangu kwake. Kumbe napoteza nguvu zangu kwa mtu asiyejua chochote. Yaani uoga wangu uliniponza, nikatumia hisia badala ya akili. Hisia ziliniponza pia. Nilimchezea mchezo ambao hata nikiwa uwanja wa nyumbani sikuwahi kuucheza. Mwanamke yule alikiri na kudai kwamba mimi ndiye mwanaume ambaye nilipaswa kuwa na utumia ule mwili wake, na tangu siku hiyo alitaka kuhalalisha ule mwili wake uwe mali yangu. Nilimshangaa sana. Nilimuuliza kama anaweza kuniambia kile ambacho alikuwa ameniitia. Alidai kwamba kulikuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, alitaka kulipata penzi langu, kwa maana alikuwa anasikia sifa zangu nyingi sana kutoka kwa shoga yake. Lakini jambo la pili lilikuwa ni kutaka kuniambia kazi ambayo alikuwa anaifanya yule shoga yake. Aliniambia ananishangaa sana mwanaume kama mimi naishi na mwanamke anayejiuza. He, nilipigwa na butwa kama sio hamaniko lisilo na mwisho. Ina maana yule shangingi ninalala naye kila siku anajiuza? Aliniambia nilipaswa kuuliza swali, maana hicho nilichokuwa namuuliza kilikuwa ni jibu. Basi nikajipa nafasi ya kumsikiliza jambo lake la mwisho na la tatu, ambalo ndilo nilihisi lilikuwa likinihusu. Alisema kwamba yale mapenzi ambayo nilimpa siku ile, alihitaji kuishi na mimi kama mume na mke. Alidai kwamba yupo tayari kumuua mumewe kipenzi kwa ajili yangu, ili mimi ndiye niwe baba mwenye nyumba, na kama ni pesa, akiba ilikuwepo.
basi tungeenda kuishi hata mbali tukiwa pamoja. Nilishangaa sana, na tangu siku ile mpaka leo sijawahi kuwaelewa wanawake wanahitaji nini hasa kwenye maisha yao. Yaani tumekutana leo, halafu anasema yupo tayari kumuua hata mumewe kwa ajili yangu mimi. Mbona mapya haya tena ya Abunuwasi? Nikiwa bado sijamjibu, alinikumbatia tukiwa uchi kitandani, huku akitoa chozi. Machozi ambayo sikuwahi kujua mpaka leo kama yalikuwa ya kebehi, maigizo au kweli alimaanisha kwa hisia kali za huba ambazo alizipata kwa siku ile. Nilimuuliza, vipi, nimesikia kuna watu wameuliwa, anajua nini? Hilo ndio lilikuwa lengo langu kubwa zaidi. Cha ajabu alijibu hajui chochote zaidi ya kusikia taarifa kwa watu tu. Nilicheka kwa sauti kubwa sana mpaka hata yeye alishangaa. Yaani kujitoa kwangu kote huko, kumbe mtu mwenyewe hana alijualo. Aliniita mume wangu. Moyoni nilicheka. Yaani kumbe wewe ni mke wa mtu bila kuniambia. Tupo nyumba ya wageni halafu unaniita mume. Nilijiuliza kimoyomoyo huku nikimsikitikia mwanaume mwenzangu ambaye ndani kwake alijua ana mke, lakini mke mwenyewe ndiye huyu. Basi kwenye ndoa zao huko kulikuwa na mengi sana ya kutisha, na Mungu awasaidie tu. Nikiwa sijajibu chochote kile, maana nilikuwa na hasira sana mpaka wakati ule mwanamke yule alikuwa ametumia mtego wa panya kunikamata ili atimize haja zake yeye mwenyewe ambazo kwangu hazikuwa na msaada wowote ule. Niliwaza nianzie wapi kumbana. Mara nilisikia mlango unagongwa. Nilihisi kwamba ni mlango wa jirani, lakini nilijihakikishia kwamba ulikuwa ni ule ambao sisi tulikuwepo ndani yake. Tulijishauri kwa kuangaliana. Mwisho nikavaa boksa yangu na suruali. Nikiwa kifua wazi, niliusogelea mlango huku nikijua ni mhudumu, huenda alikuwa na ya kutujuza ama sio kutupatia utaratibu wa pale au kututahadharisha na jambo. Niliufungua mlango bila papara, lakini nilichokiona kilinishangaza. Macho kwa macho nilikutana na yule shangingi akiwa kanikazia macho kana kwamba nilikopa mkopo wake nikagoma kulipa. Nilishtuka sana, tena zaidi ya sana, kwa maana sikutegemea na alikuwa ashanionya. Kosa nililolifanya ni kuhisi kwamba ningemuweza yule shangingi kumtuliza, hivyo asingenisumbua kabisa. Nisijue kwamba kumbe mume wa yule dada alikuwa miongoni mwa msururu wa watu ambao walikuwa wamefika kwenye lile fumanizi. Ukiacha siku ambayo mama yangu alifariki, basi ile ni siku ambayo sitaisahau kamwe kwenye maisha yangu. Nilifanya kosa kubwa kuhisi na mudu yule shangingi, kwani nikiwa najiuliza nilipigwa bonge moja la kibao akiwa amefura kwa hasira isivyokuwa kawaida. Nilikuwa nipo tayari kuvumilia dharau zote duniani, ila sio kupigwa na mwanamke. Niliinuka kwa hasira ili niweze kumrudishia, ila nilijikuta naibukia kitandani kwa mateke ambayo nilibebwa nayo. Hapo sasa niligundua kwamba kulikuwa na wanaume wa kutosha ambao baadaye nilikuja kujua kwamba walikuwa wanaume wa yule mume wa yule dada. Ile siku sio kupigwa tu, bali nilizalilishwa. Nilizalilishwa kweli kweli na yule mwanamke ambaye rafiki yake na mumewe walimpa jina la Mwana Isaya. Mwanamke yule aliongea kwa sauti kubwa kwamba hakuwa akiniamini, hasa baada ya jana usiku mimi kuchelewa kurudi. Hivyo wakati anatoka alimwachia maagizo rafiki yake ambaye alikuwa jirani yake aweze kuzifuatilia hatua zangu zote. Alinifuatilia mpaka pale nilipokuwa naingia ndani ya nyumba ile ya wageni, tena nikiwa na mke wa mtu. Hivyo alipiga simu ya kuja kufumania, huku akitafutwa na mume wa yule dada, huku akiambiwa aje kuhakikisha kama yule alikuwa ni mkewe, na kweli ikawa hivyo. Mimi nilivuliwa suruali yangu nikabakiwa na boksa tu, huku mke wa yule bwana akiwa uchi kama alivyozaliwa. Tulitolewa nje ili tukajibu nani aliyemvesha paka kengele, huku bwana yule mwenye mke akiwa amefura kwa hasira, asijali kwamba mkewe hakuwa na kitu kwenye mwili wake. Tulipigwa, tukapigwa tena, huku watu wakipiga kelele kwamba ni uwawe ili niwe mfano kwa watu wengine ambao mpaka leo hawaamini kwamba mke wa mtu ni sumu. Shangingi yule alisema mimi ni mbwa nisiyefugika kabisa, na kuanzia siku hiyo nisije nikaonekana ile mitaa tena, Maana ataniua kwa mkono wake kama nitapona siku ile. Nilichomshukuru Mungu ni kwamba hakuna mtu ambaye alifanikiwa kunitambua kwamba jana yake nilihusika na yale mauaji ya watu wawili. Japo kuna watu nilisikia wakipayuka na kudai kwamba wajinga kama sisi ndio tunahusika na mauaji ya watu wanaouliwa kila siku kama wale wajana walivyouawa. Nilikuwa naendelea kupigika mtaa ambao sikuwa na hata ndugu wa kunitetea. Hata kama angekuwepo angenitetea kwenye ugoni. Hata kama ningejieleza kwamba sikujua kuwa yule ni mke wa mtu, je, nani angeniamini? Mwanaume mmoja alirusha buti lake lililochakaa na gumu kweli kweli, likanipiga kwenye jicho langu. Nilipiga kelele za maumivu huku nikiwa natukana kimoyomoyo, maana nilijua basi lile jicho lisinge kuja kufanya kazi tena. Nilianza kusikia sauti kwa mbali sana baada ya mwanaume mmoja kunikanyaga kwa nguvu shingoni huku akisema kafa, kafa. Ni kweli nilikuwa mfu, ila mfu nisiyefika kuzimu bado, japo ndo nilikuwa nipo njiani naelekea huko. Sikuelewa tena kilichoendelea wala kilichoendelea kwenye maisha ya Shangingi pamoja na wenzake, na ule ndio ulikuwa mwisho wangu wa kukanyaga ile mitaa ya Tandale, mitaa ambayo ilinilea nikiwa mdogo, ila ikataka kuniua nikiwa mkubwa. Gama alitulia kwenye hilo banda lake akiwa anasikitishwa na historia ya maisha yake ambayo alikuwa anaisimulia, huku asijue ni nani wa kuisikia, ila aliamini kwamba upepo ungesafiri na hiyo sauti yake na watu wangeupata ujumbe wake na wakajifunza. Wakajifunza namna ya kuyabeba majukumu yao kwenye familia ili asije kutokea kama yaliyomtokea yeye na familia yake ambayo iliishia kwenye mapito makubwa na vifo. Aliwataka wanaume kutokimbia majukumu yao. Aliwataka wawe wawajibikaji na viongozi bora wa familia zao. Aliwataka wanaume waelewe madhara ya kuzikataa mimba na watoto, kwani hali hiyo inawafanya watoto wasiwe na chaguo lingine isipokuwa kuchukua maamuzi ya hovyo kama yake ambayo yamemfanya kuishi maisha magumu ya kuishia majalalani, akitafuta chakula kwa laana ambazo alihisi kuwa anazo. Gama alipaza sauti yake kutaka kuelezea maisha magumu ambayo watu wanayaishi mtaani. Anawakumbusha walimwengu kwamba wasiwahukumu tu watu bila kujua ni wapi wametoka, kwani anaamini kwamba kuna muda maisha yanawabadilisha watu na mambo magumu ambayo wanayapitia. Gama anaipazia sauti serikali kwamba kuna watu ambao wanapewa nafasi za mamlaka, lakini kiuhalisia ni kwamba hawafai. Yeye anamtumia baba yake kama mfano tu kwa nafasi yake ya ualimu aliyopewa, lakini anataka serikali ijue kwamba kuna watu wengi sana na viongozi wengi tu wana nafasi kubwa, lakini hawawajibiki kama Bwana Jumbe. Na huo ndio uhalisia ambao Gama anataka kila mtu ajifunze kwake. Gama anaeleza kwa uchungu nafasi ya mwanamke kwenye jamii yake. Mwanamke ni mhanga mkubwa, sio tu kuonewa kama ilivyokuwa kwa mama yake, lakini pia mwanamke mwenyewe bado hajayatambua majukumu yake vizuri, kwamba ni kipi anatakiwa kukifanya na kipi hatakiwi kukifanya. Ndiyo maana mwanamke anajikuta anautumia mwili wake kama ngao ya kumlinda, lakini mwisho wake unakuwa ni mbaya sana, kama kile kilichomkuta Mwantumu na mama yake. Ndugu msikilizaji, huu ndio mwisho wa sehemu ya 10 ya simulizi yetu. Mimi naitwa Gama. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Simulizi Club ili uendelee kuburudika. Asante.